Waliopo kwenye maisha yako hakuwachukua kwa sababu ni mchawi au ni majini, aliwachukua kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa shetani. Chuma kinanoa chuma, na kama chuma kinanoa chuma, uaminifu kwa uaminifu, haki kwa haki, kweli kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana aliyekuwa mwaminifu kwa shetani alinyang'anya nyota za watu. Aliye mwaminifu kwa shetani amechukua nafasi za watu za kazi. Aliye mwaminifu kwa shetani amenyang'anya haki za watu wengine. Ili unyang'anye kwa shetani unahitajika kuwa mwaminifu kwa Mungu. Yesu alikuwa mwaminifu kwa Mungu, kwa baba yake. Ndio maana alikuwa na haki ya kuchukua funguo kwa shetani. Alikuwa na haki ya kuitawala mauti. Na ndio maana unakuta kwenye ile Yoshua anasema utatuhifadhi hai mimi na baba yangu na vitu vyetu na mali zetu. Uaminifu unakupatia haki ya kuishi. Umekosa uaminifu, umenyimwa haki ya kuishi. Na ndio maana unaweza ukaona kwa nini watu wengi wanakufa bado vijana. Uaminifu na kuhifadhi uishi miaka mingi. Uaminifu na kuondoka kwenye mauti iliyoandaliwa kwenye kifo. Umekosa uaminifu, umekosa kuondoka kwenye kifo. Na ndio maana unakuta vitu vinakufa, biashara zinakufa, kazi zinakufa, mahusiano yanakufa. Vinakufa si kwa sababu vinatakiwa kufa, ni kwa sababu mtu huyo amekosa uaminifu. Lazima uhakikishe unageuka katika jina la Yesu. Bwana akupatie neema ya kugeuka katika jina la Yesu. Bwana akupatie neema ya kugeuka katika jina la Yesu wa Nazareti. Kwa sababu usipogeuka kwenye hilo eneo, yako mambo huwezi kuyatimiza. Usipobadilika kwenye hiyo nafasi yako mambo huwezi kuyatimiza. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego hakufanya hivyo kwa sababu ni kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Ni kwa sababu walimwamini Mungu. Walionyesha uaminifu ya kuwa na muamini Mungu. Sasa wewe anakuja mtu kidogo tu anakupima, wewe unamjua babako wa kiroho alikuwa mlevi. Unakubali. Ukishakubali, mwisho wa siku unajikuta na wewe umeanguka. Na ndio maana mfalme alimwambia ni Mungu yupi atakayewaokoa katika mkono wenu? Wao wakamwambia Mungu wetu tunayemtumikia aweza. Walionyesha uaminifu kwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho ambacho lazima uweze kuwa makini. Okay, nilisoma kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza. Kwenye ile Samueli wa kwanza tuliona namna ambavyo Daudi alionyesha uaminifu kwa Sauli. Ule uaminifu alioonyesha Daudi kwa Sauli ndio ulimfanya Sauli afe haraka. Ndio ulimfanya Sauli aachie kile kiti kwa haraka. Unataka waliokaa kwenye nafasi yako waiachie, lazima uonyeshe uaminifu kwa Mungu. Na ndio maana Sauli alipoenda kumfuata Daudi aliko, Daudi alipoenda, alipofika pale, wafuasi wake wakamwambia tumuue. Daudi akasema huwezi ukamuua aliye katika mikono ya Bwana. Hatuwezi kumgusa masihi wa Bwana, hatutapata hatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alichokifanya akachukua lile fumo lake akaondoka nalo. Alipofika mbele akapiga kelele, yule amiri wa jeshi akaamka akaambia ulistahili kufa leo kwa kuwa hukumlinda masihi wa Bwana. Hakubadilisha lugha yake ya kumtambua Sauli kama masihi wa Bwana kwa sababu ya makosa yake. Hakubadilisha kauli, aliendelea kuonyesha uaminifu, kuheshimu mafuta ya Mungu, kuheshimu mafuta ya Mungu. Ndio maana nimesema watu wengi wasio waaminifu kwa Mungu hawaheshimu mafuta. Ndio maana ni rahisi mshirika kumsema mchungaji wake akitegemea atafika mbali. Ni rahisi muamini kumsema kiongozi wake akitegemea atafika mbali. Ukiona mshirika au muamini anamsema kiongozi wake, maana huyu sio mwaminifu. Nilikwambia wasio waaminifu wana lugha mbaya. Kama uelewi, kaangalia kwenye kitabu cha Mathayo. Katika wale waliopewa talanta tano, mwingine mbili, mwingine moja, kama angalia yule ambaye hakuwa mwaminifu. Yule ambaye hakuwa mwaminifu alisema, najua unajua kuvuna usipopanda. Wewe mtu mgumu. Yeyote asiye mwaminifu ana maneno mabaya ya kuchafua. Asiye mwaminifu ana lugha mbaya. Na ndio maana hawa waliokuwa na Akawakagua, akawakagua, akachukua silaha zao na gudulia la maji, akakaa nalo, akamwambia Sauli, litazame fumo hili na gudulia lako la maji liko wapi? Bwana leo alikutia kwenye mikono yangu, maanake nikuue, sikutaka kukuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliye mwaminifu hana roho ya kisasi. Ukiona mtu ana roho ya kisasi sio mwaminifu kwa Mungu. Na ndio maana Mungu angekuwa na kisasi kwetu asingetuwazia mema. Mungu angekuwa na kisasi kwetu asingetuwazia yaliyo mema, asingefikiri kuja kutukomboa, angefikiria hata kutuangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliye na roho ya Mungu ndani yake hakuna kisasi. Ukiona na visasi, unawekeleza visasi, vinyongo, vinini, maana yake ndani yako hakuna roho ya uaminifu. Roho ya uaminifu inaondoa kisasi. Na ndio maana tunakuta hapa Shadraka, Meshaki na Abednego, mfalme anaona kitu kingine. Uaminifu unamfanya adui yako aone alichokuwa akiona, atambue alichokuwa akitambue. Kuna watu wanamtumikia shetani hawatambui walichokuwa wakitambua. Kwa nini? Ni kwa sababu hatujaonyesha uaminifu kwa Mungu. Hawakioni walichokuwa wakione, na ndio maana wanashindwa kukimbilia kwa Mungu tunayemtumikia, wanashindwa kusogea kwa Mungu tunayemtumikia. Si kwa sababu hatujaokoka, ni kwa sababu tumekosa uaminifu. Uaminifu unawapatia kujua, unawapatia kuelewa. Na ndio maana mfalme akasema naona mtu wanne, wakati wengine hawaoni, yeye aliona. Kwa nini? Alitoa oda ya wana ya Shadraka, Meshaki na Abednego kuuawa. Aliyetoa nafasi ya wewe kutokuishi miaka mingi anatakiwa aone kitu kingine. Aliyetoa nafasi ya wewe kutokuajiriwa anatakiwa aone kitu kingine. Aliyetoa nafasi ya wewe kutokuolewa anatakiwa aone kitu kingine. Aliyetoa nafasi ya wewe kutokufanikiwa anatakiwa aone kitu kingine. Na kama hajaona kitu kingine bado, onyesha uaminifu kwa Mungu. Uaminifu ni nguvu inayotawala milele. Unataka kutawala milele, lazima uwe na nguvu. Na ndio maana ukisoma maandiko anazungumza, anasema kule mbinguni kutakuweko na wenye mataji yanayong'aa na yasiyong'aa. Kwa hiyo unaweza ukatawaliwa duniani na mbinguni ukaenda kutawaliwa. Ukaenda kutawaliwa kwa sababu hata mbinguni kuna mamlaka. Na ndio maana ukisoma Biblia anazungumza, anasema unachokiona duniani, utaratibu wa duniani na mbinguni uko hivyo hivyo. Na ndio maana kule mbinguni wako akina Mikaeli, mkuu wa jeshi, mkuu wa vita. Kwa nini awe mkuu wa vita? Lakini wapo kina Gabrieli, wao pambani vita, wao ni malaika wa taarifa. Na ndio maana Gabrieli alipotuma kuleta majibu kwa Danieli, alipofika hapo juu akazuiliwa, hakuweza kupambana kwa sababu Yesu wa vita, Yesu wa kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni vizuri kuwa makini katika nafasi yako. Usipokaa kuwa makini katika nafasi ya kwako ukaonyesha uaminifu, unapoteza muda. Ni aheri kama ni mdanganyi ukaenda kudanga, kama ni mwizi ukaendelea kuiba, kama ni mfanya mambo maovu ukaendelea kufanya maovu, kuliko kuongopa unaenda mbele za Mungu lakini ndani yako hakuna uaminifu, unapoteza muda. Utakuwa unapoteza muda. Okay, ngoja niendelee pale mbele. Ngoja niendelee pale mbele, angalia. Sura ya 26 anasema, kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, Ee Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ile tanuru ya moto. Angalia, mfalme aligeuza. Nisikilize, uaminifu unageuza kauli ya waliokutamkia mabaya. Unataka waliokunenea vibaya watamke. Angalia kule kwenye Samueli wa kwanza, mfalme anasema mwanangu Daudi, alafu baadaye anakumwambia Daudi, mwanangu utashinda. Kumbuka adui anaanza kumbariki Daudi, anasema ubarikiwe mwanangu. Unataka maadui zako wakubariki, lazima uwe mwaminifu kwa Mungu. Na hapa mfalme anasema Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu. Anatengua ile kauli, anabadilisha ile kauli. Unataka waliokutamkia mabaya, waliosema tutaona, wabadilishe kauli zao na Simama kwa uaminifu. Wale ambao walisema tutaona watajikuta wenyewe wanakiri kwa habari ya Mungu wako, wanakiri kwa habari ya Mungu wako. Uaminifu unabadilisha vinywa vya adui zako, unabadilisha usemi wa adui zako, unabadilisha ukiri wa adui zako. Wako waliotangaza wakasema wewe nabii wa uongo, wako waliotangaza kusema anajifanya ameokoka, anaigiza. Haitafika wakati watasema kweli. Na ndio maana mfalme anasema ni Mungu yupi atakayewaokoa na mkono wangu? Alafu angalia kwenye wewe, kwa mstari wa kuanzia wa 26 anazungumza, anasema watumishi wa Mungu aliye juu. Kabadilisha kauli yake. Uaminifu. Uaminifu unaweza kuigeuza dunia ikakiri kwa habari ya Mungu unayemtumikia. Uaminifu unaweza ukakiri kwa habari ya ndugu zako wakasema hakika yuko Mungu juu yako, yuko Mungu katika maisha yako. Haijalishi walikukataa ulipookoka, haijalishi walikusema vibaya uliposema namwamini Bwana, haijalishi walisema umepotea, watajua kuwa hukupotea. Uaminifu unafungua fahamu za wasiomjua Mungu unayemtumikia. Uaminifu unafungua fahamu za wasiomwelewa Mungu unayemwamini. Usiposimama kwa uaminifu, kuna watu umewafunga. Usiposimama kwa uaminifu, umeondoa ukiri wa